Akicheza kiungo balaa, akicheza mbele balaa, yaani balaa kote.
Anakata huku na huku.
Anakata huku na kama msumeno wa kuchania mbao lakini.
Lakini wanasema aliyeiba faili alikosea jina.
Alikosea jina gani? Akataka chukue.
Baada ya Kante
Hakuna mchezaji duniani anaitwa Kante, mchezaji duniani anaitwa Conte. Umewahi kumsikia mchezaji anaitwa Kante duniani hapo? Wamempata wao. Conte ndo mchezaji.
Yule Caicedo wa Afrika.
Yule unasikia?
Wanasema yule Caicedo wa Afrika.
Huyo sio N'Golo Kante, mnasoma Kiswahili. Yule Conte Kifaransa, Kante ni Conte. Hiyo nyie mnabadilisha kwa Kiswahili.
Vipi neno lako sasa unawaambia watani wako kuelekea katika mashindano ya CAF ambapo tunafahamu ya kwamba draw imechezeshwa. Lipi ambalo ungependa kuwashauri?
Huku kwenye hatua za awali nafikiri tutatoboa wote, lakini kule mbele huku tutaongea wote, lakini kutafika wakati tutaongea peke yetu kama ilivyo kwenye ubingwa. Tulikuwa tunaongea wote, ilipofika tarehe 15 tukaiahirisha, ikaja tarehe nyingine tukawa tunaongea peke yetu. Kwa hiyo tutacheza wote kwenye makundi, tutaongea. Tutafika mahali kwenye nusu tutaongea peke yetu.
Sio kalia mzee.
Nilie kwa timu ipi babu? Mimi siwezi kulia, timu yangu naiamini, wewe mwenyewe unajua.
Hapo mashindano ni watoto sisi wana Simba.
Eh bwana, mzee wangu nikushukuru sana na niweke nukta hapa, lakini tuhifadhi maneno mimi na wewe.
Tunza maneno na maneno sio mawe ya harusi. Nimeongelea hapa, nitakuja kuniambia hapa hapa.
Eh?
Maneno sio mawe ya harusi. Tunza maneno, nimeongelea hapa, mtakuta tena hapa hapa. Sisi tunatoboa, tutatoboa wote mwanzoni, kule mwishoni kule tutaongea peke yetu.
Mzee wangu, uwanja ni huu huu wa Benjamin Mkapa.
Huu wa Benjamin Mkapa.
Anacheza Simba hapa hapa.
Anacheza Simba hapa hapa.
Anacheza Yanga hapa hapa.
Lakini mbuzi hachimbiwi.
Lakini mbuzi Eh bwana, nikushukuru sana bwana.
hachimbiwi. Haina shida
Eh bwana, dakika 90 zimetamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa. Binafsi nimeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania ikiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Tuanzie hapa. Umezitazama dakika 90 za namna gani mwanangu wa bora?
For sure kwanza zilikuwa dakika 90 bora sana ambazo tumeweza kucheza leo, na tulitegemea kama Madagascar watakuwa ni timu laini kidogo, lakini mwisho wa siku tumeweza kuona soka kubwa ambalo limeweza kupigwa na timu ya Madagascar, especially ukitazama katika eneo lao la midfield kulikuwa na watu watatu kama mliowatazama vizuri. Kuna mchezaji mmoja kwa jezi namba 25, namba 6 na namba 8. Ndio ni wachezaji ambao waliweza kutuvuruga sana katika eneo la midfield, especially mwenye namba 25 ndio alikuwa anaanzisha mipango yote ya timu ya Madagascar katika wakicheza na mfumo wao wa 4141. Yeah.
Tumeshuhudia dakika 90 ambazo kwa upande wangu mimi binafsi nimeona makosa ya awali ambayo yalifanywa na Madagascar, Clement Mzize akaenda kuadhibu. Unadhani waligundua ni siri ya mafanikio yao yako wapi na kwenda kupitisha mianya ambako kulikuwa kuna baadhi ya sehemu ambazo walistahili kwenda kuzikabia wakiwa kama Madagascar, lakini Stars wakawa bora zaidi kuliko wao?
Ya, sisi tulianza na tempo ya juu. Ukitazama katika michezo yetu mitatu ambayo tumecheza, mchezo wa kwanza tulianza na tempo ya juu, mchezo wa pili kidogo tulianza na tempo ya chini ambao tulipata kidogo usumbufu kutoka na wapinzani wetu katika mchezo uliopita. Katika mchezo wa leo dhidi ya Madagascar tulianza na tempo pia ya juu. Kwa hiyo before Madagascar hawajakuwa tayari katika mchezo, sisi tulikuwa tayari, tuko tayari kuanzia dakika ya kwanza na kuweza kuwaadhibu mapema. Kwa hiyo kipindi ambacho wanashtuka kurudi mchezoni, sisi tayari tulikuwa tumeshajikusanyia magoli mawili na kucheza sasa kimkakati kuimaliza mechi na kukusanya alama tatu.